Darasa letu ni sawasawa au linazidi darasa linalojengwa Dar es Salaam. Same amount of money. Tunataka mtoto wetu anayetoka kwenye tembe au mahali pengine, anapoingia darasani aanze na yeye kukanyaga hii kitu hii. Aanze kuona hapa juu panafanana na palivyo hapa kwenye darasa. Tumesukuma mambo. Leo mkoa wa Dodoma siku hizi hawaorodheshi mikoa wa kwanza hadi wa mwisho. Wanatoa mikoa 10 bora, mingine hawasemi. Lakini leo mkoa wa Dodoma tunazidiwa na mkoa wa 10 kwa max 1.5 peke yake. Yaani mkoa wa 10, maana wengine hawatoi wanaofuata, lakini wanatuzidi. Yuko ndugu yangu wa Wizara ya Elimu pale, wanatuzidi kwa 1.5%. Hiyo maana yake nini? Mwakani Dodoma tuko ndani ya 10 bora. Ni safari ambayo imechukua muda mrefu, karibu tunafika. Tena katika mkoa mzima, amini usiamini, wilaya inayotuongoza wote ni wilaya ya Bahi. Bahi ndio wa kwanza. Nani alitegemea? Leo hii nilikuwa nawaambia watu, tunaye mwenyekiti wa walimu mkoa wa Dodoma, Mwalimu Samuel Maleche, hebu simama wakuone bwana. Mwenyekiti wa chama cha walimu. Kwa tunao watu wa elimu pia miongoni mwetu, tunaweza kuwatumia vizuri. Wakati naanza mwaka 2000 Kongwa, form 4 walikuwa wanafanya mtihani, walikuwa hawafiki 50 kwa shule tatu. Shule nyingine unakuta watoto 8. Unakaa na wale watoto unataka kutoa machozi. 8 walianza 80. Walikuwa hawafiki 50. Leo hii form 1 inayoanza Januari kwa shule za serikali peke yake ni 6,000 plus. 6,000 Januari hii. Hiyo ni form 1 peke yake. Acha shule zile za mashirika ya dini na shule za private haziko katika hesabu hiyo. Tumepiga hatua kubwa, na hasa kwenye eneo la elimu, na tunaendelea kupiga hatua kubwa zaidi. Wakati mwingine baadhi ya mambo tunatukwamisha, oh, watoto wakiwa likizo wasisome. Sasa nayo ni amri ya serikali, hatuwezi kupinga, lakini inatuchelewesha kwa sababu sisi tumeshajipanga, yani na wazazi wametuelewa, chakula wanachanga wenyewe, sio cha serikali. Walimu tunatafuta wenyewe ni kitu gani tunawamotisha sisi wenyewe, maana tumechelewa. Na wanaosoma wakati wa likizo ni watoto wa mwaka wa mtihani peke yao. Sasa kwa nini unatuzuia? Hiyo inatupa shida, kitu tutaelewana bungeni. Mambo kama hayo saizi yetu. Lakini bado tuna shida, na ndio michango ambayo naomba muendelee kuchangia. Kama dada yetu ni Jane alivyosema, Jane Chiloa Chitoje, umeongea vizuri sana dada, sana. Tuna matatizo ndani ya jamii. Bado kuna watoto wanaoandika mitihani kwa kufeli makusudi, bado tunao, na huenda wengine na nyinyi ndugu zenu huko. Tunafanya nini kuchangia kuondoa hiyo? Wapo hamba nene wa ndugu zangu walimu lunja ambao kwako walimu aliwa kutuga nafasi kusoma kujenda uli mikoa ukutaza ule kaya. Je, wewe uliyesoma kule kijijini, endapo hujahama jumla, umeweka kitu gani kinachokuwa ndio role model, kivutio cha watoto hawa kuona na mimi nikipata elimu kama fulani nitakuwa na maisha fulani? Una hata kajumba tu ka vyumba viwili vitatu cha kufikia wakati wa Krismasi na mwaka mpya kapo, ili wao wanaona kwa macho, kwa sababu kuona ni kuamini. Tunaweka maki yoyote ya kuonyesha kwamba elimu ina faida, kwa sababu sasa hivi baada ya kuwa ajira ni mtihani, ni mtihani. Huyu wa digrii yeye ana simu ya mkononi, yuko kwenye magrupu ya kutukana. Huyu spika bure kabisa, jinga sana.
Kisa ana digrii, anakula hela ya mama yake. Jaji wa mama chakula huko, na mama mlivyo na upendo unampa chakula. Tuna tatizo kubwa hilo. Hili ni letu pamoja sote. Tunatokaje huko kwenye perception hii mpya inayokuja ya kuona kama usomi hauna chochote? Na hili tatizo sio la Dodoma peke yake, hata mikoa walioendelea, hata Kilimanjaro sasa hivi watoto wanaisha form 4. Wakishamaliza form 4 hata kwenda mbele. Akimaliza form 4 anatawanyika kulia, anaenda kutafuta maisha. At most ataenda VETA apate ujuzi wake, aingie mtaani, sababu amechoka na digrii zilizo nyingi zinatuchelewesha. Kama alivyosema mtani wangu Jumanne Kishimba kule bungeni. Lakini liko tatizo amezungumza dada yetu la uvivu, kuridhika. Hii ni kacha yetu, tunaweza tukabishana katika eneo hilo, lakini kuna hali ya kuona sawa tu, yaani sisi sawa. Nani tajiri sasa hivi mkubwa namba moja hapa katika mkoa wa Dodoma? Ukiondoa enzi zile kina mzee Maluganje, Andrea Masikini, alienda na Yunjimba, nani? Nani Dodoma? Tago dako nani? Mgodi namba moja Dodoma nzima hayo, wanu usiogope. Nani? Mgodi namba moja Mhampwa nani? Manyonyi Mgogo, mgodi namba moja. Si mlongo goli wa ng'ombe. Mlongo goli utajiri. Wayetu du. Sio mbaya, ni Watanzania wenzetu. Lakini kwa nini si hatumo? Tena hatumo kila mahali. Na nyinyi wasomi tuko na nyinyi. You are all over the place. Kwa nini nyinyi sio the richest? Kuna sera inasema kwamba ukiwa mgogo utazuiwa. Inakubagua, inakutenga. Ipi? Sera namba ngapi ya wapi? Kwa nini? Dada amesema tuna tabia kuridhika. Wewe ukiwa sijui afisa nini nini, umeridhika. Na hiyo afisa nini nini? Tubebe. Kama unaweza onyesha. Uwe Reginald Mengi. Uwe mzee wa Azam. Uwe unapitisha makitu hapa, watu wanasema Mgogo wewe. Unatupa heshima. Sasa mwingine, wewe unajua sisi tunadharaulika, tunafanya. Usidharaulike kwa nini? Kwani una nini cha kufanya uheshimike? Watu wanaheshimikaga tu hivi hivi? Haiwezekani. Unaheshimika kwa kazi, kwa achievables. Huna cha kuonyesha uheshimike. Hii maneno ya shuleni, binadamu wote ni sawa, ile ni theory ya kupasi mtihani. Ile ni ya kufaulu mtihani wa Wizara ya Elimu kule. Binadamu wote ni sawa tangu mwaka gani? Tangu lini? Lazima tuchape kazi. Ndio haya wamezungumza watoa mada. Mimi nawashukuru sana.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.